Halina maji ya ZAWA.
Shehe amesema kweli, toka Dr.
Sahihi.
Salimini hamjapata maji mpaka amekuja Dr.
Mpaka hii leo Dkt.
Huseni.
Hussein ndo tunapata manufaika mazuri na nategemea tutaendelea vizuri kwa mradi wenu wa ZAWA.
Ndiyo, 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 sawa sawa,
Shukuru wizara kwa sababu ni muda mkubwa mno tunapata maji ambayo sio salama, visima vya mitaani si maji salama kwa sababu hayatibiwi.
ndiyo, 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 sawa sawa, sawa sawa,
Lakini naamini wazi wakati mradi huu upo tutaendelea vizuri na tutatumia vizuri kama vigezo vilivyowekwa.
ndiyo, ndiyo, sawa sawa. Na sisi tumeona wizara tuweke mikono yetu moja kwa moja badala ya kutegemea taasisi yetu ya maji ya ZAWA, kwa sababu wamezidiwa na majukumu.
Ndio. Umefanya vizuri sana.
Ushafahamu, ZAWA ni taasisi inatakiwa gawe maji, lakini na mambo mengi inatakiwa iangalie Pemba, iangalie huku, lakini siku zinakwenda, na ndio maana tukasema sasa sisi kama wizara tuiongeze nguvu. Tumechukua vijana kutoka chuo cha maji pale, tumechukua kampuni binafsi, ili sasa watu wote walioko waunganishiwe maji.
Naitwa Hidaya Mwanzini Mbarak, natokea shehia ya Kibito Upele. Kiukweli mimi tangu nimehamia hapa 2007 sijapata maji ya ZAWA, lakini nashukuru alhamdulillahi tulipopata habari hizi za kuhusu maji, prosesi za maji. Kwa hiyo nimejitahidi, nimejiunga na mie ili na mimi nipate huduma, na tayari nimepata huduma alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, maji napata kama kawaida. Yaani ndipo hamia mie hapa ilikuwa maji tunatafuta sheli ya mili 5 kule, lakini sasa hivi tunashukuru alhamdulillah. Kipindi cha katikati tulikuwa tunapata ya kisima, tunaomba leo tumeenda kwa kuomba kwa huyu, kesho tumeenda kuomba kwa huyu. Kuna siku tunapata, kuna siku hatupati, tunahangaika mchana kutwa nzima, wakati mwingine mtu unashinda kutwa hamna maji, huna maji. Lakini sasa hivi tunashukuru alhamdulillah. Shukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azidi kumpa baraka, azidi kumpa moyo huo huo wa imani, na inshallah Mwenyezi Mungu atampa mitano mingine ijayo.
Maji muda wa miaka mingi sana, maana toka Salimini Amuri hatuna maji mpaka kaja Mwinyi mitano tena. Sasa hivi tumepata huduma ya maji toka juzi, tunaisikia fresh, tunakoga vizuri, tunavaa uzuri, tunalala uzuri, alhamdulillah, ndio kichwani imeondoka. Maji hapo mwanzo tulikuwa tunatafuta kwenye babu mmoja tu kaika kisima chake, ndio tunakwenda kuchota, tukarudi, tunachotewa, tunarudi. Hivi najisikia mweupe, unaona hata kazini sijenda, na nimejitaki mwenyewe kwa katibu wangu basi, hata kazini sijenda kwa furaha yangu ya maji nilokuwa nayo. Wananchi wangu wamefurahi, nimewasimamia leo kidete.
Hapa tuna tangi moja kubwa sana lina lita milioni 32. Ni kubwa hilo la underground. Lakini tuna matangi mawili ya juu ambayo yana jumla ya lita milioni 11, yako mawili, milioni 5.5 na milioni 5.5. Lengo lake ni kusaidia kusafirisha maji na kutoa huduma kwa eneo lote hili, ikiwepo hapa tulipo sasa hivi hapa. Na umesikia wananchi wakilalamika, wakifurahia kwa sababu ya upatikanaji wa maji. Eneo lote hili la Kwarara na baadhi ya maeneo haya hajawahi kupata maji kwa kipindi kirefu sana. Wenyewe umewasikia. Wengine wanasema toka kipindi cha Dr. Salimini, na leo hii Dr. Mwinyi yuko hapa, yeye ndo kaweza kuleta maji. Kwa hiyo unaweza kuona ni interval kubwa sana. Sasa tatizo la mradi huu, kulikuwa hakuna component ya kuunganisha maji nyumba kwa nyumba. Component ya mradi huu ilikuwa ni kupitisha maji karibu na majengo ya watu, lakini si kuunganisha maji ndani ya jengo la mwananchi. Sasa sisi wizara, baada ya kuona changamoto hii, of course nilitoa maelekezo kwa ZAWA, taasisi yetu ya maji, waanze zoezi la kuunganisha maji kwa wananchi wote. Walianza kwa kiasi chake, lakini tumegundua kwamba zoezi limekuwa ni dogo. Kwa hiyo serikali, sisi kama wizara tukachukua jukumu kwamba sasa na sisi tuingize mkono wetu, na ndio maana utakuta kuna mafundi wengi hapa sasa hivi wanaunganisha. Tumechukua kampuni, lakini tumechukua vile na vijana ambao wako kwenye chuo cha maji, na tutawaendelea kuwalipa na wanafanya kazi muda wote kuanzia asubuhi na mpaka jioni.